Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Dodoma inathibitisha kuwahoji Bwana Livingstone Lusinde ambaye alikuwa ni mbunge wa jimbo la Mtera wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma kupitia Chama cha Mapinduzi, na Bi Halima Habib Okash ambaye huyu ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa tuhuma za kutoa rushwa kwa wanachama wa CCM katika jimbo la Mtera ili wawasaidie katika lengo lao la kugombea ubunge na ubunge wa viti maalum. Maana hawa wote ni watiania, Bwana Lusinde kwa ubunge wa jimbo hilo hilo la Mtera na Okash kwa ubunge wa viti maalum. Tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu, yani juzi, majira ya mchana, tuliwakamata watu 20 ambao ni wanachama wa CCM wakiwa nyumbani kwa Bwana Lusinde eneo la Mvumi wilaya ya Chamwino. Na uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba watu hao na wengine waliofanikiwa kutoroka kabla maafisa wetu kufika pale walipatiwa fedha kiasi cha shilingi 50,000 kila moja na watiania hao ili wawasaidie katika wakati huu tunapoelekea katika vikao vya uchaguzi. Aidha, tunathibitisha kumshikilia Bwana Peter Serukamba. Huyu ni mbunge aliyemaliza muda wake wa jimbo la Kigoma Kaskazini mkoani Kigoma na ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM kwa kosa ya kutoa rushwa au tuhuma za kutoa rushwa kwa wanachama wa CCM ili kuwashawishi mambo yahusianayo na uchaguzi. Bwana Serukamba ni mtiania wa kiti cha ubunge katika jimbo lile lile la Kigoma Kaskazini. Vitendo hivyo vikithibitika ni kinyume na sheria ya kuzuia kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007, ni kinyume na sheria ya uchaguzi ya mwaka 2010, ya sheria ya gharama za uchaguzi ya 2010, na ni kinyume na sheria ya uchaguzi. Tunawataka wanasiasa na wananchi wote kwa ujumla kujiepusha na vitendo vya rushwa ya uchaguzi kwa kuwa ni kinyume na sheria, na tunawasisitiza kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama vipo makini kupambana na hali hiyo. Ni wito wangu kwa wote wanasiasa ambao aidha wao wenyewe wana nia ya kugombea au ni wapambe wa wanasiasa wote ambao wanataka kugombea kwenye uchaguzi mkuu ujao, kuanzia ngazi ya kata kwenda juu, kwamba tafadhalini sana vitendo vya rushwa haviruhusiwi na havivumiliki, na mkoa wetu wa Dodoma sio sehemu salama ya kufanya vitendo hivyo vya rushwa, na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vipo macho na vinafuatilia vitendo hivi vya rushwa. Sasa usikubali upotezewe muda wako. Kama umejipanga basi subiri wakati mwafaka utakapofika, wanaofanya maamuzi wafanye maamuzi kulingana na sifa zako, lakini usijaribu kutumia ushawishi wowote. Usijaribu kutumia vitendo vya rushwa ambavyo wote tunafahamu ni vitendo vya jinai na ni kinyume na sheria ya kuzuia kupambana na rushwa, ni kinyume na sheria ya gharama za uchaguzi, ni kinyume na sheria ya uchaguzi, kwa sababu zote zinakataza vitendo vya rushwa. Kwa hiyo utakapokamatwa, kwa kweli hakutakuwa na mstari ya mtume. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba wasijihusishe na vitendo hivyo, na ni wito wangu kwa wanasiasa wengine na wananchi wengine, mnapoona vitendo hivyo msisite kutupa taarifa, nasi tutachukua hatua.